Dakika 90 za mchezo zimetamatika kati ya Simba na Braves na Simba kuibuka kinara kwa ushindi wa goli 1-0. Tuko na mshabiki wa Simba Sports Club. Nataka azungumze nini alichokuona. Je, Simba kupata matokeo ya goli 1-0 kwenye uwanja huu wa Taifa Lupaso dhidi ya mpinzani wake ambaye alikuwa anaonekana dhaifu, Simba imefaulu au kuna maeneo imefeli?
Cha kwanza cha kumshukuru Mwenyezi Mungu, timu yetu imeshinda na imetoka salama, hakuna mchezaji alitoka majeruhi. Cha pili, kocha amekuja kutuonesha kwamba Simba sio kikosi kidogo, Simba ni kikosi kipana kilichopanuka katika kila idara. Leo kocha amekuja kutusurprise, kutupa surprise kubwa sana. Wengi walikuja walitegemea Deborah Fernandez Mavambo ataanza, Ateba ataanza, Mukwala ataanza, Mutare ataanza, lakini amekuja kutusurprise kitu kikubwa sana. Amekuja kutuonesha kwamba Simba sasa hivi Mo Dewji amewekeza kwelikweli kwa wachezaji wetu, kwamba kila mchezaji sasa hivi Simba Sports ukimuonesha mwalimu utacheza. Ukimuonesha mwalimu utacheza kwa sababu gani? Kila mchezaji wetu leo ameonyesha uwezo wake mpaka kwa jasho na damu. Simba Sports Club sio timu ya kumtegemea mtu sasa hivi. Simba Sports Club kila mmoja, timu ina muunganiko sasa hivi. Timu yetu ina muunganiko. Ushindi sio ushinde goli 10 tu, unajilinda vipi? Hiyo ndio timu inavyotakiwa kucheza, kujilinda na pamoja kupata matokeo. Basi
Mnamzungumziaje Kamara?
Kamara ni goalkeeper, yani ni goalkeeper ambaye ni level za juu sana sasa hivi kwa Tanzania. Ni kipa ambaye anaongoza kwa ligi kuu NBC clean sheet. Ni kipa ambaye amecheza ni save nyingi kuliko mchezaji yote kwa Tanzania, kuliko kipa yote hapa Tanzania.
Nini maana ya Manula alichokionyesha mwisho wa mchezo? Ameingia uwanjani na kumbeba Kamara. Hii ina maana gani kwenu nyinyi wana Simba?
Kwanza Simba Sports Club ubaya ubwela unamaanisha sio kwamba ubaya tu. Ule ubaya unaweza kugeuka kuwa uzuri. Manula ameenda kumrespect mshikaji kwamba alichokifanya ni zaidi, kwamba Manula mwenyewe sio kwamba hajawahi kudaka penalti katika michuano hii, ameshadaka sana, kwamba amekuja kuonesha kwamba je, kitu gani alichokifanya Manaliu Kamara. Amekuja kuibeba Simba, amekuja kuonesha Simba Sports Club ni timu ambayo kila mchezaji atakuja kuonesha kwamba anakuja kuipambania nembo ya Simba Sports Club. Nembo ya Simba Sports Club ndio vile inapambaniwa leo. Wachezaji wamepambania nembo yetu pamoja na timu yetu.
Kwa mantiki hiyo, jana ulitangazwa msiba wa Yanga, leo nyinyi ndio mliochimba kaburi na kufunga turubai.
Bwana, taifa tumekuja kulitetea. Tumekuja kulitetea taifa katika 1 na 2 3. Taifa lilikuwa linateketea, ila Simba Sports Club miaka yote Simba Sports Club inatetea taifa hili katika mpira. Simba Sports Club ni timu ambayo ni taifa. Yaani Simba Sports Club sio timu, ni taifa. Sisi tunalitetea taifa. Mama Samia amefurahi.
Asante na nashukuru.
Pamoja sana. Sherehe karibu.